Hamna mtu mwenye uwezo wa kutembea juu ya maji, katika maana ya kwamba bahari ile ukitembea ina maana utazama. Lakini anayoona hawezi kuwaza kwamba kuna uwezo ambao extra unao uliofanya uweze kutembea juu ya maji. Ila atatafuta sababu ya kukupinga ili ionekane kuna kitu huwezi. Ndio maana nasema kwamba mtu anasema kwamba hata yani hicho ambacho nimekisema kuhusu Dina Marious, sikuwahi kugombana naye, sikuwahi kuambiana naye hata labda mjinga mjinga mwenyewe, hakuwahi kutokea chochote. Na kwa mtu tu ambaye ana akili unaweza ukawaza kampuni kubwa kama Clouds ambaye mimi nilikuwa ni mtangazaji, kweli ina uwezo wa kunisikiliza mimi kwamba jamani, namtaka Dina atoke, na wakasema yes, Zama akasema hivi, nina nguvu kiasi gani? You understand? Yes. Either nina nguvu kiasi gani au wao ni wapumbavu kiasi gani? Kwa sababu Dina alikuwa ni brand pale. You understand? Na ni mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo kama kuna sababu itakuwa ni za kwao ambazo kama kweli alitolewa au kama alitoka mwenyewe. Hayo ni mambo ambayo nafikiri Dina ndo angeweza kuyaongea zaidi. Lakini vitu ambavyo vinaongelewa na kuna watu wananyamaza, sitaki kumlaumu mtu yoyote, ila mwisho wa siku ndio maisha. Yani mti wenye matunda lazima upigwe mawe, ila tu najiuliza nina nguvu gani ya kuweza kumtoa mtu sehemu yake ya kazi.
Wengi waliingizia kwamba nguvu hiyo uliipata kwa sababu ulikuwa kwenye mahusiano na mkurugenzi wa pale.
Sasa kama mahusiano yangu na mkurugenzi, Dina ni mke mwenzangu, kwa sababu labda kama angekuwa mke mwenzangu ingekuwa kwamba kusema labda simtaki kwa sababu 1 2 3 4. Nafikiri watu wana picha tofauti ya Zama na siwezi kuwalazimisha kunifikiria vyovyote vingine. So let anyone ambaye ananiwazia chochote aendelee kuniwazia, kwa sababu sina uwezo wa kumconvince kusema huyu ni Zama, huyu si Zama. Dina mwenyewe anajua ukweli. Moyoni mwake anajua ukweli. Kampuni yenyewe inajua ukweli. So nafikiri labda hili swali lilikuwa zuri zaidi kwa kampuni ya Clouds na Dina Marious, labda wao kuna ukweli mwingine ambao wanaujua maybe. Yeah.
Okay, nashukuru sana.
Asante sana.
Okay.